Baraka za Mungu sio za uchoyo. Sikia sasa. Haleluya. Mungu akikubariki na mali ya kufaa usaidie wengine. Acha kujigamba una mali na jirani yako analala njaa. Mungu akikubariki na mali ya kufaa usaidie wengine. Acha kujigamba una mali na jirani yako analala njaa. Mungu alipokubariki wewe, alitarajia usaidiane. Wakati haukuwa na mali, ungepita bila kusalimiana. Lakini ulipopata mali, ukaanza kudharau watu. Hizo salamu zikafika mwisho, ukipita ni kama huoni watu. Kumbuka aliyekubariki ana uwezo wa kuchukua tena. Kumbuka kufariji wenzako na kusaidia wasiojiweza. Mungu akikubariki na mali ya kufaa usaidie wengine. Acha kujigamba una mali na jirani yako analala njaa. Mungu akikubariki na mali ya kufaa usaidie wengine. Acha kujigamba una mali na jirani yako analala njaa. Wakati haukuwa na gari, ulisaidia wasiojiweza. Punde tu uliponunua gari, mambo yakabadilika ghafla. Ikawa hutaki kuwaona, ukipita unapandisha vioo. Ukasahau utu wa zamani, ukabadilika ukawa mnyama. Ukaanza kuringia watu na hizo baraka zake Mungu. Tafakari sana we tajiri kuhusu maumbile yake Mungu. Ndiposa ninasema akikubariki na mali ya kufaa usaidie wengine. Acha kujigamba una mali na jirani yako analala njaa. Mungu akikubariki na mali ya kufaa usaidie wengine. Acha kujigamba una mali na jirani yako analala njaa. We kupata mali nyingi kumekufanya ukawa mubaya. Wakati haukuwa na mali, ulikuwa mtu mzuri sana. Hii mali ni ya dunia, isikufanye ukose heshima. Kumbuka enzi za Lazaro wakiwa pamoja na